Tukianzia na upande wa Young Africans, wao bana wataanzia ugenini na wamepangwa na timu ya Azam FC ya kule Sudan Kusini, na hii ni kwenye raundi ya awali. Kwa hiyo Yanga yenyewe itaanzia ugenini ikimsubiri mshindi ambaye atacheza mechi kati ya Santi George ya Ethiopia na Al Hilal. Hii ni ile Al Hilal ya Sudan.
Ya Sudan.
Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wao wataanzia ugenini dhidi ya timu ya Big Bullet ya Malawi kwenye raundi ya awali ya michuano hiyo ya Klabu Bingwa Afrika, na mshindi wa mechi hiyo atacheza na mshindi wa mechi kati ya Red Arrows ya kule Zambia na Primeiro Agosto ya kule Angola. Hizi ni timu mbili ambazo baada ya kucheza awali wanaenda kukutana tena katika hatua zinazofuata.
Kwanza, Nyasa Big Bullets ni timu kubwa, ni timu ngumu. Kumbuka ile ni timu ya Peter Banda. Na Peter Banda is an upcoming rising star wa Simba Sports Club. Yes, alienda on loan, but pia alikuwa mchezaji halali wa Nyasa Big Bullets. Tough team, wana ligi ngumu, but mi naona kwamba Simba nia yetu ni kufuzu mpaka tuingie kwenye group stage na tutapambana kule. Na pia hata tukimaliza round ya kwanza kuna Red Arrows na Primeiro de Agosto, wote ni tough teams, so inategemea. Unajua mwezi wa 9 ni one month, right? One month away. Na kwa ratiba iliyopo tunaweza kuona kwamba Simba itaanza away, then tutakuja nyumbani. Inamaanisha tarehe 9 mpaka tarehe 11 tutakuwa away, then quickly tunarudi nyumbani, na pale pale bado kuna mechi za ligi. So sijui itakuwaje, lazima tukae na bodi ya ligi na TFF tuangalie namna gani vilabu ambao wanashiriki kwenye mashindano ya kimataifa wanaweza kupewa some breathing space.